Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Ningependa unaofuatilia kwenye klipu zangu YouTube, katika mitandao ya kijamii, naomba upige mistari sehemu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza, napenda kuzungumzia ziara yangu. Ziara yangu ni mikoa michache katika Tanzania. Nikimaliza mikoa hii nitaanza ziara ya mikoa mingine. Kikubwa ni kuendelea kumwomba Mungu anijalie afya njema, anipe uwezo wa kuweza kuzunguruka katika mikoa hiyo. Na ninachotafuta ni kitu kimoja tu. Safari yangu ina mambo mawili, lakini kitu kimoja ndio ninachokitafuta. Kitu kimoja ni cha kwangu kwa faida yangu na faida ya ndugu zangu wote, binadamu wenzangu ambao wao wanakubaliana T.R.Msigwa na watamtafuta T.R.Msigwa. Safari ya kwanza, madhumuni ya safari yangu namba moja ni kutizama ni nani ambaye tumemhudumia hakupata mafanikio. Hakupata mafanikio kwa sababu zipi? Hakupata mafanikio, kosa liko kwetu, kosa liko kwake. Kuna wale wanaonitafuta kwa kuja, kama dada mmoja ambaye yeye anaishi Iringa, alitaka kunifata Dar es Salaam, akanipigia simu, T.R.Msigwa uko wapi? Nikamwambia naelekea Dodoma. Akanambia nitakuja Dodoma siku ya Jumatano. Nikamwambia karibu. Akaja Dodoma kwenye majira ya saa 4 akitokea Iringa, akasema tupime, tukapima mbele yake. Kipimo chake akakiandika H namba 1, tarehe na saa. Maana kuandika saa ni kuweka kumbukumbu. Muda fulani tulikutana na mtu fulani, alikuwa na tatizo fulani na tulifanya kitu fulani saa fulani. H inamwashiria yeye. Namba 1 au namba 2 inaashiria ni mara ngapi kafanya tukio hilo. Kwa hiyo ikawa ni mara ya kwanza kwa mimi na yeye kukutana kupima. Tulikuwa tunapima kwa zamani, lakini tulivyompa dawa mara ya kwanza tulikutana. Kipimo kile kikaonesha mistari miwili iliyokoza, kuashiria mtu huyu ni positive bado. Na hata nilipomuona nilimuona yuko positive. Nikawa mtulivu kutaka kusikia kutoka kwake. Akakaa kimya kwa muda, baadaye akanambia, T.R.Msigwa, kwa ukweli sikutumia dawa ipasavyo. Nikamwambia sasa hamna neno, mimi nitakupa dawa na vipimo. Kwa sababu gari ninayotembea nayo kuna vipimo, kuna dawa, kwa sababu dhamira ni kutafuta ni yupi ambaye tumemhudumia hakupata mafanikio. Kosa lilikuwa kwetu, kosa lilikuwa kwake. Na kama hivyo ndivyo, tunafanya nini kupata jawabu? Hii ni moja ya ziara yangu ambayo inagharimu pesa nyingi sana. Nashukuru tukakubaliana nimpe dozi na nimpe na vipimo. Aende akatumie ndani ya wiki moja, apime, anitumie video inaonyesha maendeleo yake yakoje. Tukaagana. Kuna waliobahatika kuniona, kuna waliochelewa kuniona, ninawapa fursa nyingine. Safari yangu ilikawa inaelekea Manyoni. Baada ya Manyoni nikaelekea Tabora. Baada ya Tabora hivi naongea niko mkoani Kigoma. Nitakuwepo hapa kwa muda wa siku 14 za kazi. Baada ya hapo nitapumzika kama siku moja mbili. Baada ya hapo nitaanza safari yangu ya kuelekea Kahama. Ninamuomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema na aniwezeshe kwenda Kahama. Nikitoka Kahama, Mungu akinijalia, nitakwenda Shinyanga. Nikitoka Shinyanga, Mungu akinijalia, nitakwenda Singida. Nikitoka Singida ninarudi Dodoma, Dodoma Morogoro, Morogoro Dar es Salaam. Ninamwomba Mwenyezi Mungu na nawaomba wadau waniombee dua niweze kufanya ziara hiyo. Ziara yangu ina nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, nataka kuona ni yupi tumemhudumia hakufanikiwa, ni yupi tumemhudumia kafanikiwa. Ana lipi la kusema? Mimi ndio Msigwa, ndio ninaiambia dunia kuwa ukiwa positive unaweza kuwa negative.
Sasa kama ana neno au ana kitu fulani, tuonane uso kwa macho. Kama ni Maweni twende, kama ni wapi twende, tukapate uhakika. Je, tumemhudumia sahihi au sio sahihi? Ndio lengo la ziara yangu katika mikoa ninayotembelea. Lakini lengo la pili ni kufanya research yangu ya mwisho, yani kuhitimisha kwa lugha nyingine au kujiridhisha kwa lugha nyingine. Ni namna gani mtu tukimaliza kumpeleka kwenye negative, anapewa vidonge viwili anameza, maana yake anakuwa hana uhakika, yani hana uwezo wa kupata maambukizi mapya. Lakini nikimaliza ziara hii, nataka niambie dunia kupitia mitandao ambayo naamini watasikia. Sasa hivi dunia, sasa hivi T.R.Msigwa anajulikana Sweden, T.R.Msigwa anajulikana Marekani, anajulikana Uingereza, anajulikana katika mataifa yote ya Kiarabu, na watu wengi wanapata huduma vizuri na wanapima na afya zao zinakuwa vizuri. Ukitizama masuala ya afya, Sweden wako mbele sana katika masuala ya afya, lakini wagonjwa wako hoi kupitia karanga wanazokula, lakini wananitafuta na wanawatumia dawa Sweden na mambo yanakwenda vizuri. Sio Sweden tu, katika mataifa mengi ya wenzetu ambayo yameendelea katika swala la afya, lakini tunaonesha ubora wa kile tunachokifanya. Hiyo ni nukta muhimu na ndio lengo la ziara yangu. Kwa hiyo dada huyu kipimo kikiwa kisawasawa, yani kikiwa kizuri, ukiwa positive kitaonesha tu positive, kikiwa negative kitaonesha tu negative. Sasa hapa piga mstari, nukta ya kwanza. Kuna mtu anasema T.R.Msigwa, hata mtu wangu wa karibu Moshi kule, mimi nimeamua niendelee kula karanga. Ni demokrasi, ni uhuru, ni fikra yako, hatutokushika mashati. Sisi tunajitahidi kutafuta ufumbuzi, ni namna gani tunaondolea watu madhara ya kumeza dawa kila siku, ni namna gani tunawaletea watu suluhisho. Anameza dawa lakini anaendelea kulalamika kifua, moto unawaka na matatizo chungu nzima. Ni namna gani tunayaondoa haya, lakini ni namna gani tunapoteza kumbukumbu, memory kwa lugha yao wao wanaita ni ya kitaalamu memory. Namna gani mwili unaondokana na ile taarifa kwa mtu huyu ni positive, ili mtu awe salama. Leo ukiwa positive, nani anakuoa? Leo ukiwa positive unaolewa, unaoa yupi? Kuna watu kutokana na maisha yalivyokuwa magumu, anakubali kuolewa na mtu ambaye ni positive, anakubali kuoa mtu ni positive kwa sababu yuko kama kwenye pipa la grace, kila anaposhika na tereza, kwa sababu ya maisha kuwa magumu. Anafanya kitu ni kwa sababu ya kushindikizwa na kitu fulani, si mapenzi yake, ni kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo. Lakini kuna watu wanataka kujiua kwa sababu watoto wao ni wadogo, amegundulika ni positive, anachanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Huyu anasaidiwa na nani kama si T.R.Msigwa kuwaza hili? Sasa ziara yangu nataka kujiridhisha. Mtu Dar es Salaam mbali, sijui Morogoro mbali, vitu kama hivyo. Mimi nikifika mkoani nakuita, natoa taarifa. Kwa mfano nimeshatoa taarifa niko Kigoma. Kwa hiyo wewe mtu wa Kigoma ni lazima unitafute tukutane, sio niondoke sema T.R.Msigwa mimi sikuwa na taarifa. Ndio maana nachukua muda huu na rekodi naituma YouTube na Facebook na Instagram. Naamini watu watasema ala, kumbe T.R.Msigwa yupo Kigoma. Kuna baadhi ya watu wamenitumia message, nimewambia nipo Kigoma, ni dada yangu mmoja tu anataka kuniona, bado sijawa na nafasi nzuri, lakini nitaonana naye kwa sababu dhamira ya kuja Kigoma ni mbili. Moja, kuonana na watu waliotumia dawa ya 4A9. Moja, kuenda kwenye hospitali ya mkoa na wale watu walienda kupima pale, tukajue uhalisia wa kipimo. Nitakwenda kama mtu binafsi, tutapima, kisha nitamuuliza kipimo, naomba uniprove kipimo ni sahihi au sio sahihi. Hilo A. B, tutatoa kipimo kingine ambacho ni sahihi, tutamwambia apime kwenye kipimo kile na kipimo hicho. Lengo sio kubishana au kuvutana, lengo ni kutafuta uhuru wa kifikra na ukweli juu ya mtu yule ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vinavyoitwa ukimwi. Kwa ziara yangu ni ya mikoa hiyo, lakini lengo la ziara yangu ninataka kuiambia dunia kuwa imewezekana. Sasa iwe ni mahaba yako tu, mahaba yako umpendi Msigwa, Mahaba yako ukubaliani na kitu kinachotengenezwa na Msigwa, hiyo hatuwezi kukuziwia. Hayo ni mahaba yako binafsi. Lakini tunatafuta jawabu stahiki. Kwa nini akienda kupima kwenye vipimo ambavyo tarehe zake haziko sawa inasema positive? Kwa nini damu hiyo hiyo ikiweka kwenye kipimo ambayo kiko sawa, damu yake inasema negative? Kwa kwenda kwenye mikoa ni wewe uje uniambie T.R.Msigwa, mimi ni positive, nilipima hospitali fulani. Nitakwambia twende kwenye hiyo hospitali tukapate uhakika. Ndo safari yangu, ndo ziara yangu. Kwa nikimaliza ziara hii nitakuwa na mkutano na vyombo vya habari. Lazima niwe angalau nimejiridhisha, sio kwa simu. Nimechoma mafuta kwenda kwenye kila mkoa kwenda kupata uhakika wa kile tunachokifanya. Au yule mgonjwa aliyokuwa katika mkoa wa Kigoma, alikuwa katika mkoa wa Shinyanga, alikuwa katika mkoa wa sijui wapi, nitakapofika nitamwambia tupime. Niligundulika hospitali fulani, ingia kwenye gari twende. Tufike pale, tumuone daktari, tupime, tupate ule uhakika. Nini lengo ni nini? Lengo ni kuondoa ule uvivu wa kifikra, ile sintofahamu. Kuna mtu anataka kuolewa, hawezi kupata mume kama na mistari miwili. Kuna mtu anataka kuoa, akimwambia anaweza akapata wakati mgumu, anaweza akamkataa au akamtangaza na kadhalika. Vitu vya namna hii vinaleta shida nyingi sana kwenye jamii. Kuna mtu anataka kujiua, kuna mtu anafikiria watoto, kuna mtu anafikiria tabu kumeza karanga kila kukicha. Mbaya zaidi, Dodoma tu nimekutana na watu wanaomeza karanga, afya yao duni sana, wanatoka mautande mdomoni. Wanapokwenda, wanapopokelea karanga, wanaambia ni hali ya kawaida tu. Wagonjwa wana hali ngumu sana wanaokula karanga. Hawa ni binadamu, wanatakiwa kula dawa, afya yao iimarike. Ninajua ni makampuni makubwa na watu binafsi wenye maslahi yao binafsi hawataki plani B iweze kufanya kazi. Wanashindwa kuniziwia kwa sababu zao. Wanaweza, wana nguvu, wana mamlaka, lakini wanashindwa kwa sababu zao, kwa sababu labda wananiweka akiba. Wakubwa wakisema dawa hakuna, wataweza kuchukua za kwetu ili waweze kufanya hivyo. Huko sitaki kuongelea sana, kwa sababu watoto zao wanawaleta usiku kwangu, ninawahudumia bila kinyongo, bila chuki yoyote ile, na afya zao zinakuwa vizuri. Kuna watoto zao wamerudi Uingereza kusoma, walikuwa wameshindikana kusoma Uingereza. Leo kuna watu wamepata shida Sweden, hawezi kuinuka. Na Ulaya kama ufanyi kazi ni maisha magumu, ni zile mishahara yao ile ya kula tu ambayo unapewa na serikali ndio hiyo. Lakini wametumia dawa ya 4NN kwa kuniona YouTube na wamefanikiwa na wanaanza kutembea na wananiombea sana. Ndio maana nakwepa mizinga mingi ninayopigwa na watu wenye mtazamo hafifu, ni kwa sababu ya dua za wanyonge, dua za watu wanaopoteza dira ya maisha yao. Watu hawajui wameumilia wapi, tatizo lao nini. Anajikuta tu ni positive, mume wake negative. Na siku hizi ukishagundulia kuwa ni positive, mtu anatafuta njia ya kukukwepa kwa sababu anajua yuko hatarini. Ukiwa na kipato atajifanya anakupenda, lakini moyo wake hauko kwako. Huu ndio ukweli uliokuwepo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ningependa kuliweka wazi. Ziara yangu ni nukta mbili. Moja ni kujiridhisha katika upande, mtu akishapatikana na mstari mmoja anapewa chanjo hiyo na maisha yanaendelea. Hawi mtumwa wa Msigwa, hawi mtumwa wa mtu yoyote. Na huko ndo tunapoelekea. Na lengo ni kuiambia dunia, sio kuiambia Tanzania au kuiambia Rwanda au Uganda, kwa sababu viongozi wa Afrika tunawajua mitazamo yao, upeo wao, dhamira yao. Unaweza ukafikiri twiga ana uwezo mzuri sana wa kuona kwa sababu ni mrefu. Kumbe kunawezekana kuna mnyama yuko chini ambayo ni mfupi akawa na muono mzuri kuliko chui, kuliko twiga. Tatizo ni moja tu, hatuna uhakika ni yupi mwenye kuona zaidi. Lakini unaweza ukajidanganya kuwa unaona zaidi kwa sababu wewe ni mrefu. Hili ndio tatizo lilokuwepo katika bara la Afrika. Kustaki kuzungumzia huko kwa sababu unaweza ukawakwaza watu. Watu wanatafuta tu wapi ukwame ili waweze kukudhibiti, kwa sababu unapoleta ufumbuzi wa mistari miwili unaziwia mambo mengi sana. Kuna watu wananenepa kwa sababu ya HIV. Kuna watu wamejenga kwa sababu ya HIV. Kuna watu hawataki HIV iondoke kwa sababu zao, kwa sababu Kazi zao zitakuwa haziendi. Mtu anabisha vitu ambavyo hana. Mtu anakwambia kwenye mtandao, kuna mtu mmoja ananiambia, T.R.Msigwa, mimi napata wakati mgumu sana. Kuna wakati nakuja kukusikiliza vizuri sana na kuelewa. Kuna wakati namsikiliza dokta anasema ukishakuwa positive ni positive tu maisha yako yote, kwa sababu wale virusi wanalala. Anazungumza lugha ambazo mimi akinihadisia namuona kama kituko, kwa sababu mwenzetu kama wamelala umewaonaje? Kwa sababu mashine ni tatu tu hizi, hivi vipimo vya kawaida ambapo ni tester ya kuangalia CD4 na kuangalia viral load. Kusema unakwenda kwenye PCR, yote kazi ni hiyo hiyo tu, kujua huyu mtu kaambukizwa au hajaambukizwa. Na unapotumia dawa ule mstari ukawa haupo, tafsiri yake damu yako haina taarifa kama wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kuangalia viral load na kadhalika. Kuna kituko kimoja katika mkoa fulani wa Tanzania, tunasubiri tuone. Ukipima ni negative, lakini wanakuambia virus wanapanda. Sasa toka tujue kuna uwezekano wa mtu kuwa negative na virus anao, na kama anao kwa ushahidi upi? Hiyo tutaizungumzia wakati nakutana na vyombo vya habari. Naamini tutapata ushuhuda huo, tutauweka wazi, tutazungumza kwa kina jinsi hali ilivyo. Kwa hiyo dhamira yangu ya safari yangu ni hiyo, nimeiweka wazi. Ataniombea sawa, atanichukia sawa, atanipiga vita. Mungu shahidi, mimi nampenda sana Mungu na naamini Mungu ndiye ananipa nguvu ya kuyafanya haya ambayo ninayafanya sasa katika kutembea katika ziara yangu. Kwa hiyo nukta muhimu nataka kuzungumza leo ni nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, niko katika ziara ya mikoa na lengo la ziara yangu ni kukutana na watu uso kwa macho, tupime tupate jawabu zuri. Lengo la pili, Kigoma nitakaa siku 14 na dhamira kukaa siku 14 ni kujiridhisha kwenye research yangu ya chanjo. Hii ndio dhamira yangu. Lakini nukta ya tatu, unaosema wewe ni positive, tafadhali tukutane. Hoja hujibiwa kwa hoja, tafiti hujibiwa kwa tafiti. Tukutane mezani, tupime wote. Ndio maana nimewasha gari yangu, nimetoka sehemu nilipokuwa, nimekufata katika mkoa husika. Hili ni jambo muhimu. Nilikuwa najiridhisha. Hii nukta mwingine ndio nukta muhimu sana katika mazungumzo yangu ya leo. Nilikuwa najiridhisha. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachelewa kupona, kuna baadhi ya watu wanawahi kupona. Mwanadamu wako tofauti. Hata kama jaribu kufanya research ndogo, hata kama wewe ni group O na mwenzako group O, unaweza ukachukua damu ya group O ukaiweka kwenye group O ikakashindwa kufanya kazi. Madini yako tofauti. Hesabu kubwa ilikuwa inanisumbua ili tuwe na dawa moja, tusihangaike sema tunajaribu kufanya utafiti kutengeneza second line na kadhalika. Tulikuwa tunahangaika kwenye kupiga hesabu zitoendana na kila aina ya group. Ndio maana hata mwanangu wa Tukuyu mambo yake yamekuwa vizuri, kwa sababu tumempa kitu ambacho tunaamini. Kwa hiyo ningetoa wito wale watu wangu wote ambao walitumia 45 ya zamani, mstari ukawa bado uko wiki, fursa hii naomba wanitafute, nitajaribu kuona namna gani na warahisishia mambo ili waweze kupata hiyo, ili kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo kuanzia Kigoma na mikoa mingine, ukiingia YouTube ukutana na klipu hii, naomba tuwasiliane tuone nawezaje kukusaidia. Kwa sababu unapofanya tafiti kuna zile lugha, tafiti ya kisayansi, tafiti imebobea, zile ni lugha za kisiasa, ni lugha za wavivu wa kufikiri, ni lugha za watu ni mtazamo hafifu. Tafiti falsafa yake ni kutafuta. Leo kuna mzee mmoja marehemu alikuwa mpiga mziki, alikuwa na jicho moja, kaimba mziki takriban miaka 30, kashindwa kununua gari ya milioni 6. Kapewa gari ya milioni 6 na kijana muimba Bongo Flava. Kwa hiyo kutafuta si kupata. Unaposema tafiti ya kisayansi ni lugha ya wavivu wa kufikiri, ni lugha ya vibaraka wanaotumika kama daraja kwa kuendeleza mafanikio ya watu wa kimagharibi, watu ni viwanda, kwa wao kupata kitu kidogo tu, kwa sababu wanatumia mamlaka yao kukubali vitu ambavyo research yao. Leo Mtanzania akisema nataka research ya ARV Tanzania imefanyika mwaka gani na kwa nini imeruhusiwa watu watumie, jasho litawatoka. Hakuna research hiyo, hakuna research hiyo.
Mambo haya nayafuatilia kwa karibu mno. Kila dawa inayoingia Tanzania, kuna dawa inauzwa 800,000, 900,000 pale, kuna dawa inauzwa milioni, dozi tatu. Enda kununua jamaa mmoja rafiki yangu, si pombe zile kwa zimemlevya. Msigwa, twende bwana, ile dawa imetoka Indonesia, kanisifu kweli kweli. Tukaenda, nikamwambia mna kitu wewe, uelewi tu, lakini twende. So ni hela yake, na mimi nikakubali, na mimi nitaka kuona kweli kuna dawa madhubuti kama tunayotengeneza sisi. Akanunua dawa ile ambayo ni kirutubisho kuongeza CD4, kaitumia miezi mitatu, imeongeza CD4 20. Miezi mitatu. Nimekwenda naye Mwenge kununua. Nilichokiona pale, watu wamevaa tai, wanaongea Kiingereza wakati ni Wandengereko. Ndio nilichokiona na nikashangaa sana, lakini kwa sababu tajiri yule alitaka anunue ile afu tuone tofauti yake na yangu, akanunua ile katumia kuongeza CD4 20 kwa 1,400,000 na 300,000. Tumeleta dawa madhubuti. Tuna kila sababu ya kusema, tuna kila sababu ya kujivunia. Na mwenye kuishi na VVU kwa sasa ni mahaba yake tu, sio eti kusema hakuna dawa, ni mahaba yake tu. Ndio maana nilipokwenda NEMRI kukutana na profesa, nilisema wazi mbele yake, nilifikiri tunajenga hoja ili hoja kwa hoja tupate suluhisho. Unaniambia nikupe formula yangu alafu mimi nibaki mtazamaji. Huu si utoto. Yaani unaniita mimi unakuja kuniambia kitu cha namna hiyo. Nilifikiri unaleta mgonjwa. T.R.Msigwa, sisi ndo taasisi ya utafiti. Tunataka tujiridhishe. Wagonjwa wetu watatu hawa hapa, tunawapima CD4, tunawapima viral load, tunawapima ini, tunawapima figo, tunawapima kila kitu, uzito, wingi wa damu, mafuta na kadhalika. Tukishawapima hawa, sawa, tuna monitor wote. Anaanza kutumia dawa ndani ya miezi mitatu au mwezi mmoja au siku 20, tunapima tena, tunajiridhisha. Nilifikiri mtu mwenye kufikiri vizuri anaweza kaongea lugha hii, lakini unaniita unaniambia nipe, alafu mimi nibaki mtazamaji. Na wewe ndio profesa, wewe ndio unapewa mshahara, unapewa gari, unapewa mafuta. Nikupe ya kwangu nisiopewa mafuta, nisiopewa gari. Angalia ziara ninayotumia. Kama leo nilimpigia kijana mmoja Arusha, tulikuwa tumepungukiwa kama 280,000 hivi. Hatuna pesa yoyote tunaopewa kutoka kwenye taasisi au kutoka kwenye serikali. Ni kile tunachokipata ndio tunakitumia hicho kuhakikisha tunakamilisha tafiti yetu. Badala ya kutuunga mkono watu walivyokuwa vibaraka hawa, wanataka tuliokuwa nacho sisi tuwape wao, alafu sisi tubaki watazamaji. Hivi kweli haya ni matumizi sahihi ya akili? Kwa sababu tu unaitwa profesa, kwa sababu tu uko kwenye ofisi ya umma. Tufikiri kwa kina. Leo T.R.Msigwa anawasaidia watu wa Sweden. Leo T.R.Msigwa anawasaidia watu kutoka Marekani. Leo T.R.Msigwa anawasaidia watu kutoka Uingereza. T.R.Msigwa anafungua ofisi Omani na nchi za Kiarabu. Hawa wote si wa Tanzania, wananufaika kutokana na kile alichokivumbua mtu ambaye yuko Tanzania. Ni namna gani tuendeleze? Wewe unataka uchukue, mimi nibaki mtazamaji. Siku moja nilikuwa NEMRI pale, kuna jamaa fulani wazee walikuwa Tanga wanafanya tafiti. Mimi nikamwambia nyie mtapotea. Tatizo la viongozi wa Afrika ni wa binafsi kuliko maelezo. Na leo hata wakati walivyoniita juzi pale, wewe bwana mkubwa wa NEMRI alivyoniita wakati tumefanya kipindi ITV, alivyoniita niliwaambia nyie mtapotea. Na bahati nzuri wakasema kweli wazee wamekufa. Sasa wazee wamekufa, formula yao iko wapi? Wamenufaika vipi? Kwa nini formula ile imekufa baada ya wazee kufa? Alafu mimi nitoe formula yangu nikupe wewe, unaopewa mafuta bure, unapewa mshahara bure, unapewa mshahara wako, unapewa kila kitu, huna ulichovumbua. Na nilimuuliza mkurugenzi wa NEMRI ofisini kwake, akiwa yeye na mkuu wa utafiti, nilimuuliza tokea taasisi hii iundwe hadi leo, kwa taaluma yako wewe si profesa, unajua mwili unavyokwenda vizuri, ni dawa gani imevumbua? Akasema wazi, hakuna tulichovumbua. Sasa kama hakuna, kwa taaluma yako na ukawa profesa na ukafundisha, Vipi nikupe taaluma yangu wakati hiyo uliosomea mpaka ukawa profesa huna ulichovumbua? Huna ulichovumbua. Hivi Mtanzania gani anajua dawa iliyovumbuliwa na NEMRI? Sana ni matangawizi, madawa ya asili ambayo ndio yako pale. Na nikatuma watu pale wakachunguza chunguza, wakaniambia Msigwa unapoteza, hamna kitu hapa. Biashara ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo niko radhi kukutana na mtu yote wakati wote saa yoyote. Mimi nalindwa na Mungu na naamini Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila kitu, na Mungu ndio anayempenda yupi ampe yupi asimpe. Imani yangu ni hiyo, na kwa imani yangu naamini ndoto yangu itakamilika, na ndoto yangu mimi naiweka wazi. Yusuf alipata madhara makubwa sana baada ya kuweka ndoto yake wazi kutoka kwa ndugu zake. Kwa hiyo mimi naamini kuna baadhi ya Waafrika watanipiga vita kwa sababu ya mtazamo hafifu, watanipiga vita kwa sababu ya chuki, watanipiga vita kwa sababu ya choyo. Lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo, atanilinda, na dhamira ile ya kuanzisha sehemu pana ya uzalishaji itakuwepo tu. Itakuwepo tu. Nitaongea na vyombo vya habari nikifika Dar es Salaam, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na dua za ndugu zangu ambao wananiombea, wagonjwa wanaoniombea, naamini zitakuwa, Mungu atazipokea na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nimalize maneno yangu haya, takriban dakika 26 nimezitumia katika siku ya leo, niko mkoani Kigoma. Ningependa wale wagonjwa ambao walikuwa wananitafuta mkoani Kigoma tukutane nao. Ni dada mmoja alinipigia simu ndani ya siku mbili kwa sababu nilikuwa mapori huko, network ilikuwa haipatikani, na nilivyorudi nimechoka, mvua imepiga kubwa sana, gari ikawa shida. Lakini leo niko mjini, kesho nitakuwa tena porini, lakini kesho kutwa nitakuwa mjini. Kwa hiyo nikiwa mjini tutazungumza na watu wataonitembelea. Baada ya hapo nitakuwa Kasulo siku mbili, nini masaa mawili, Kibondo masaa mawili, Kahama nitakaa siku mbili, Shinyanga nitakaa siku mbili, Singida nitakaa siku mbili, Dodoma nitakaa siku mbili, Morogoro nitakaa siku moja, nitarudi Dar es Salaam. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie haya ninayoyasema yatimie kwa uwezo wake na kwa rehema zake yatimie. Lakini kama kuna mtu ana hoja yoyote, wakati wote milango iko wazi. Mimi simwogopi mtu yoyote, mwenye taaluma yoyote. Kama wewe ni mwanachuoni, karibu tukae mezani kwa faida ya taifa, sio kwa faida ya kuvutana au kuoneshana huyu ni mjuzi zaidi kuliko huyu. Hapana, tunafanya vitu kwa kulisaidia taifa na kuwasaidia wale watu ambao wanataka kuolewa. Ndoa hazina amani kwa sababu ya mstari, watu wamechoka kula karanga kwa sababu ya madhara. Mtu anipigia simu, Msigwa, mimi nimechoka sana. Jiuliza, mimi ndo ninakupa karanga dada yangu? Na Brigedia Rupogo wakati hajastaafu aliniambia, rafiki yangu, Mungu amweke mahala panapostahiki. Na yeye alivyostaafu aliwaambia, kabla hujaenda kula karanga katafute ufumbuzi, ukikosa nenda kale karanga. Tafsiri yake nini? Unapoamua kula karanga, maana yake unaua kinga asili, unabakia na kinga feki, na ile kinga itadumu kwa muda. Unaweza ukanenepa kwa muda. Kuna ule mtu wangu wa karibu, sijui ni utoto ule, sijui ni ulimbukeni, sijui ni zile sheria. Maana wakati mwingine ukisoma sana unakuwa kama zuzu hivi. Akanambia, bwana, mimi nataka nile karanga ili ninenepe, nipendeze. Nikaona unajua ukisoma sana inakuwa shida. Sasa kuna wakati ile chemical ambayo unaila kila kukicha inaenea mwili mzima, si kwa wote, lakini 90% inaenea. Ikishaenea kuna wakati inaanza kufeli. Wanaweza kukupeleka second line, na yenyewe inaweza ikakuletea shida, ikakubali wakati mwingine, wakati mwingine ikakataa. Ikikataa hakuna njia, kwa sababu umeshaua mfumo wako wa kinga, unakuwa na kinga mbadala. Sisi tunachokifanya kwanza ni kuimarisha, kutumia maji kwa niaba ya kupunguza kuflash ile sumu, kuifanya damu kuwa active, kuweka uji kwenye unga wenye virutubisho, wenye chakula muhimu ambao inakwenda nguvu mbili, inakwenda dawa na chakula ambao ni lishe 4A9, ni lishe bora, Charmin T na 4A9, alafu unakuja kutumia 4A5 kwa maana ya kuvua lile gamba lililokuwa ndani ya damu. Wakati nazungumza na vyombo vya habari nitaelewa ili linavukaje na mtu akabaki salama na mstari ukawa positive. Leo si ningependa kulizungumza hilo. Leo ningependa kuambia wale watu ambao mstari wao uko weak, wamechukua muda mrefu hawajapona, Mwezi mmoja, miezi miwili mpaka mitatu. Lakini miezi miwili mpaka mitatu, kwanza anieleze ametumiaje dawa, ametumia kiukamilifu jinsi inavyotakiwa, alafu vyote itakavyokuwa ni namna gani tunasaidiana, alafu tukutane. Kama kuna rafiki yangu mmoja Tanga, lakini amepata matatizo ya msiba, kama ni kweli, kama ni porojo zake siwezi kujua. Nilimpa wiki, kama hatukutoka hapa mimi nitakupa 300,000. Hadi leo sijapata taarifa yoyote ile. Sasa kuna changamoto nyingi unakutana na watu, kwa sababu kila mtu ana upeo wake na uelewa wake kutokana na maisha anayoishi. Tunavumilia, lakini hapa tulipofika hadi tarehe 22 kuna aina yote nitakayoitumia kwa uwezo wa Mungu kuijulisha dunia na kwa nguvu kubwa kupitia mitandao ya nje kuwa tumepata suluhisho kwa 99% au zaidi ya 110%. Ndio maana nimeamua kutembea, na nitoe wito kwa wale ambao kidogo kipato chao sio rafiki, wanitafute tuone namna gani mambo yako mazuri. Tutapoanza kuirusha hiyo taarifa duniani, yale mambo wanajua Msigwa hali ngumu na nini, itakuwa kidogo, itakuwa ngumu sana, kwa sababu kwanza gharama ya maisha imekuwa juu, utengenezaji wa dawa umekuwa tabu, na ndio maana tunaendelea kuiomba serikali ijaribu kuweka wepesi fulani, kwa sababu Watanzania wengi ni wanyonge, Watanzania wengi hawali mlo mzuri, chakula wanachokula ni duni, maisha magumu, maji shida, umeme shida, ni tabu tu. Kwa unakuta mtu anatamani kupata dawa lakini kipato sio rafiki. Kuna rafiki yangu mmoja, mzungumzaji wangu mmoja, sio rafiki yangu, baba yake wamemkimbiza, wamempeleka Arabuni kwa sababu siku ya kwanza kwenda kufanyiwa matibabu kakaa mwezi mmoja, bili imekuja milioni 19. Wamepeleka Arabuni ili wafanye mpango wawe raia wa kule. Akiwa raia wa kule matibabu ni bure. Haya matibabu waliofanyiwa hapa katoa milioni 19 kitu kama hicho, kaniambia kule umemfanyia bure. Kwa hiyo ikama tu kwa maana ile permit wanaita kwa lugha yao permit, kafanyiwa bure. Wanajitahidi ili awe raia, ili matibabu yawe hafifu. Sasa huyu ana ndugu Arabuni, asiyekuwa na ndugu Arabuni inakuwaje? Utakuta mtu zezeta tu kwa sababu kapewa nafasi, anaamua analotaka, anasema analotaka. Ukimuuliza mi dokta, mi profesa. Profesa maana yake nini? Shahada inaonesha mwanzo wa taaluma yako na mwisho wa taaluma yako. Haionyeshi ukomavu wa akili, haionyeshi ufanisi. Ndio maana niliwauliza wale wakubwa wa taasisi pale, nyie ni maprofesa, mmevumbua dawa gani? Nilifikiri mnanita hapa tunaweka hoja mezani. E bwana, huyu mtu alikuwa na tatizo la virusi 100,000, wameshukaje? Unatuelezaje? Umewezaje? Unazungumza mtu unakisikia kitu, mtu anazungumza, unasikia akazungumza kitu cha maana. Tena kwambia nipe mimi hiyo dawa, wewe ubaki mtazamaji. Huyu ni mwite mimi profesa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki T.R.Msigwa. Nipo mkoani Kigoma kwa muda wa siku hizo nilizozitaja. Ni matumaini yangu watu watanitafuta, tutakaa chini, tutazungumza. Na bahati nzuri kwenye gari yangu kuna vipimo. Ukija na kipimo chako tunapima. Kwa hospitali Maweni ni karibu sana, takriban dakika 5. Hospitali za hapa ziko karibu, na nashukuru tunaweza kufika wakati wote, muda wote. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.